Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kufungwa tano siku ndio kushindwa kwenda nyumbani.
Ah?
Sio wenyewe ukizingatia tushapiga watu sana 5-5. Kwa ni kawaida tukwenda nyumbani. Ana kigeni alichokifanya mpaka leo hii.
Ah?
Yeah.
Bana, kwani leo ilikuwa shida wapi hasa? Mna wachezaji wakubwa mmecheza na Al FL, lakini mmeingia kwenye mfumo mmekula mkono bigi.
Kama alipoongea wenyewe kuna kitu umekigusia hapo kwamba umeingia kwenye nini?
Mfumo.
Tumeingia kwenye mfumo wa mtani. Tumekula chuma tano kama wenyewe walichoga kwa kwenye mfumo wetu sisi wakala chuma tano, lakini bado hawajavunja rekodi yetu.
Wale wanasema kwamba Robertinho anashindwa kucheza mechi hizi kubwa kumwanzisha Aishi Manula na wachezaji wa Simba wako fit, unadhani wako sahihi?
Football ni mchezo wa makosa. Wachezaji wetu wa Simba msimu huu toka umeanza bado kuna makosa mengi sana wanayofanya. Na mimi mtu wa mpira, yani nilikuwa nakiwaza, na nilikuwa nakifikiria. Ipo siku ukipata timu ambayo itatumia kila aina ya nafasi, tutakuja kuvuna mvua ya magoli langoni kwetu. Sababu timu yetu sisi haikimbii, afu kuna muda ishindane. Yanga ilikuwa naona msimu toka umeanza, wachezaji wao kila position wanakimbia, wanashindana. Kwanza goalkeeper, mafullback, masenta defender, midfield, out midfield, attacking midfield mpaka masenta forward. Kwamba wanashindana kila position. Mpaka watu wangu mtaani wote walikuwa wanakaa kwamba Yanga wanashindana kila nafasi. Mchezo wa mpira ndio ukimbie. Mchezo wa mpira ukichelewa kukimbia dakika moja, mwenzio akikimbia sekunde mbili kakuini. Simba walipotuini Yanga ni sehemu moja tu ya kukimbia. Simba sehemu ambayo tunakimbia sekunde 10, wenzetu wanakimbia sekunde 2.
Ah? Shida sasa ni nini? Quality ya wachezaji au wachezaji kujituma uwanjani?
Wachezaji quality yao iko juu, lakini wanashindwa kujitambua wakati gani wafanye nini. Yaani kujituma ndipo kujitambua. Yaani kujituma ndipo, yaani quality yako inaweza kuwa juu, lakini hujui timu wewe inakutegemea tu aina gani.
Kwa hali unayoiona nadhani kwenye michuano ya kimataifa unaweza kutoboa kwa kikosi ambacho pengine unasema labda hawajitumi watu.
Kama tukicheza hivi hivi, hata umeona Al Ahly tulivyocheza nao, endapo kama tungeongeza quality kidogo ya kujituma tungetoboa, lakini kutokana na quality yetu tuliishusha. Al Ahly sisi tunawangoa, lakini kutokana na quality yetu kuna muda tukimbii. Ukiangalia hata goli tulioruhusu na Al Ahly ya Misri, ile goli la kwao, mpira umepigwa kulia, si katikati, eti kuna watu wamejogi, kosa moja tumeruhusu goli, wamepata, wamemaliza mechi,
Bana, shukrani sana Bigi.
haina tabu.
Pamoja.